Seconds, but should have probably another minute or so added on top of that. 8 as well for the substitutions made during this second half stoppage time. Keeper goes long. Ball breaks to Simba on this near side. And in fact, that is the final whistle from referee Achu. And Renaissance Berkane in the box seat of the first leg of the CAF Confederation Cup final for the 2024-25 season. They started off like a house on fire, did the hosts here on home turf. Mamadou Kamara with the opening goal in 8 minutes, rising unmarked on the edge of the 6-yard box from direct from a corner. Slack defending from Simba, who looked nervy in the early stages, giving the ball away just outside the road area. As Berkane extended that lead in the 14th minute. Salah Lamlioui banging his sixth goal of the competition after being set up by Ahmed Riahi, the man who won the ball. There were more chances as well during the game. They thought they made it 3-0 on the hour mark. Berkane, Youssef Mekhi getting ahead of his marker just outside the 6-yard box, only for that to be eventually chalked off by the VAR room.
Ya wachezaji hatari zaidi. Namzungumzia mtu kama Kyle kwenye midfield anafanya vizuri zaidi, lakini pia tumemzungumzia mtu kama Ramli Osama ambaye ukimtazama he is a number 9, lakini anaweza kudrop pia kwenye midfield kuongeza idadi ya viungo wakati timu inauchezea mpira zaidi. Kwa hiyo natarajia zaidi kwenye midfield kutakuwa kuna hiyo battle. Atakayefanikiwa kushinda hiyo battle kwenye midfield basi atauchukua mchezo na kupata matokeo mazuri.
Historically, RS Berkane tayari wamekwisha weka heshima yao kwenye soka la Afrika, hususan michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini kwa Simba wanataka kwenda kuandika kumbukumbu hii mpya, na hii ni kwa kila mchezaji. Maana wakati mwingine anazungumziwa kocha peke yake, lakini wanakwenda kucheza mchezo wenyewe ni wachezaji. Hali hizi mbili zinaweza zikafanya kuona tukapata mchezo wa aina gani?
Nafikiri utofauti mkubwa unaweza ukawa kwenye maeneo ya kujua ni nini ambacho inabadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. That at a certain minutes we have to defend. We have to defend and we have to give all in a defense and everyone ambaye yupo responsible kwa ajili ya kuhakikisha.
Tarajia kwenda kuanza muda sio mrefu. Should we expect any changes from Fadlu Davids kutoka kwenye kile kikosi ambacho kilicheza nusu fainali dhidi ya Stellenbosch huko anapokwenda Morocco sasa?
Very possible kwa sababu it's a dedication of 90 minutes and you have to deliver each and everything that you have to give all from that your own on your own feet, on your own head and on own heart, everything that you can do, you have to deliver, you have to give it all.
Hapa ni sehemu ambayo mnyama Simba ameweka big screen kwa ajili ya mashabiki kuja kutazama mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane wakiwa ugenini.
So commitment ya kila mchezaji kudeliver kile kilicho bora, uwezo wa kila mchezaji kufikiria, kuamua, inaweza ikampa machaguo mengi sana mwalimu ya kubadilisha namna ya wachezaji, lakini sio tu kubadilisha namna ya wachezaji na kubadilisha watendaji wa huo mpango kazi wake ambao anakwenda nao.
Kama unavyotazama mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa kwa wingi zaidi kuhitaji kushuhudia nini hasa mnyama Simba ataenda kukifanya mahali hapa. Tazama namna mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi mahali hapa.
Walimu wengi wangetamani kwenda kwenye mchezo kama huu kutoruhusu mabao mengi zaidi, kwa sababu uwanja wa RS Berkane umeonekana ni rahisi zaidi wewe kufungwa, tena sio tu kufungwa, kufungwa magoli mengi kuliko wewe kutengeneza nafasi na kushinda. Sasa ukishajua unaenda kwenye eneo ambalo kwenye uwanja wa vita anasema ni kama red zone merchandise, yani ni eneo ambalo muda wowote unaweza ukawa hatarini. Ukishajua unaenda kwenye eneo kama hilo, basi wewe ndio unayepaswa kuwa mtu wa kwanza kwenda kurespond positive, lakini pia kuwa na watendaji ambao watakwenda kwa ajili ya mpango kazi mmoja. Wachezaji wako wanapaswa kuwa wepesi wa kupokea maelekezo, wanapaswa kuwa wepesi wa kurudi mchezoni hata pale zinapotokea nyakati ngumu. Ushangae sana walimu hasa wa Afrika Kaskazini, anaweza kaa na mchezaji wake ambaye mnamuona kila siku yuko bench, lakini ikifika mechi ya sampo kama hii unamuona tu anamtoa kutoka kusikojulikana na kuja kuanza kwenye mchezo huu. Naamini Fadlu Davids ni mwalimu ambaye amekaa Afrika Kaskazini, amekaa Afrika Kusini, ana uwezo wa kumanage matukio kama ambavyo watakuwa.
RS Berkane. Yes.
How's comparing both sides, kwa maana ya strong 11 ukizungumzia Berkane pamoja na
20 seconds, we'll should have probably another minute or so added on top of that. 8 as well for the substitutions made during this second half stoppage time. Keeper goes long. Ball breaks to Simba on this near side. And in fact, that is the final whistle from referee Achu. And Renaissance Berkane in the box seat after the first leg of the CAF Confederation Cup final for the 2024-25 season. They started off like a house on fire, did the hosts here on home turf. Mamadou Kamara with the opening goal in 8 minutes, rising unmarked on the edge of the 6-yard box from direct from a corner. Slack defending from Simba, who looked nervy in the early stages, giving the ball away just outside their own area. As Berkane extended that lead in the 14th minute. Sama Lamlioui banging his sixth goal of the competition after being set up by Ahmed Riahi, the man who won the ball. There were more chances as well during the game. They thought they made it 3-0 on the hour mark. Berkane, Youssef Mekhi getting ahead of his marker just outside the 6-yard box, only for that to be eventually chalked off by the VAR room.
tarajiwa kwenda kuanza muda sio mrefu. Should we expect any changes from Fadlu Davids kutoka kwenye kile kikosi ambacho kilicheza nusu fainali dhidi ya Stellenbosch huko anapokwenda Morocco sasa?
Very possible kwa sababu it's a dedication of 90 minutes and you have to deliver each and everything that you have to give all of them, your own on your own face, on your own head and own heart, everything that you can do, you have to deliver, you have to give it all.
Hapa ni sehemu ambayo mnyama Simba ameweka big screen kwa ajili ya mashabiki kuja kutazama mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane wakiwa ugenini.
So commitment ya kila mchezaji kudeliver kile kilicho bora, uwezo wa kila mchezaji kufikiria, kuamua, inaweza ikampa machaguo mengi sana mwalimu ya kubadilisha namna ya wachezaji, lakini sio tu kubadilisha namna ya wachezaji na kubadilisha watendaji wa huo mpango kazi wake ambao wanakwenda nao.
Kama unavyotazama mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa kwa wingi zaidi kuhitaji kushuhudia nini hasa mnyama Simba ataenda kukifanya mahali hapa. Tazama namna mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi mahali hapa.
Walimu wengi wangetamani kwenda kwenye mchezo kama huu kutoruhusu mabao mengi zaidi, kwa sababu uwanja wa RS Berkane umeonekana ni rahisi zaidi wewe kufungwa, tena sio tu kufungwa, kufungwa magoli mengi kuliko wewe kutengeneza nafasi na kushinda. Sasa ukishajua unaenda kwenye eneo ambalo kwenye uwanja wa vita wanasema ni kama red zone merchandise, yani ni eneo ambalo muda wowote unaweza ukawa hatarini. Ukishajua unaenda kwenye eneo kama hilo, basi wewe ndio unayepaswa kuwa mtu wa kwanza kwenda kurespond positive, lakini pia kuwa na watendaji ambao watakwenda kwa ajili ya mpango kazi mmoja. Wachezaji wako wanapaswa kuwa wepesi wa kupokea maelekezo, wanapaswa kuwa wepesi wa kurudi mchezoni hata pale zinapotokea nyakati ngumu. Ushangae sana walimu hasa wa Afrika Kaskazini, anaweza kaa na mchezaji wake ambaye mnamuona kila siku yuko bench, lakini ikifika mechi ya sampo kama hii unamwona tu anamtoa kutoka kusikojulikana na kuja kuanza kwenye mchezo huu. Naamini Fadlu Davids ni mwalimu ambaye amekaa Afrika Kaskazini, amekaa Afrika Kusini, ana uwezo wa kumanage matukio kama ambavyo watakuwa wanafanya RS Berkane. Yes.
How's comparing both sides, kwa maana ya strong 11 ukizungumzia Berkane pamoja na Simba, wapi tuta